Mshukuru Mungu. Ninaona mighty turnaround kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidie sana. Hakuna kitu Mungu asikie kutoka kwake. God is good all the times. Mungu, Roho Mtakatifu anatamani sana ukasikie kutoka kwake, maana anatamani sana kukuzungumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Njaa anayoizungumzia hapa sio njaa ya kuingia kila restaurant nzuri, anazungumzia njaa ya neno lake. Heri wenye njaa ya neno lake, maana hao atawashibisha. Kuna mema yanawatafuta wale ambao wanataka kusikia sauti ya Mungu inaongea nini kwa majira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Epuka sana kuhubiriwa kitu ambacho kimetengenezwa na maandishi tu, labda liturgia. Natamani sana nikwambie mtakatifu, Mungu akusemeshe kimajira. Amina. Kama kuna mtu huko hapa kwenye maombi, mwambie Mungu, naomba uniambie ufunuo wa kinyakati utakaonivusha. Amina. Naomba mafunuo ya kinyakati. Yani kama huu hichi kipindi nilichopo, huu mwaka, kama ni mwaka wako wa 33, mwambie Mungu, mwaka huu wa 33 ni mkakati gani umepanga kwenye maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba shauri lako ulilolipanga kwenye mwaka huu ndio litokee. Ninaomba makusudi yaliyo ndani ya moyo wako, yule mimi ambaye unamuona we ndani ya moyo wako ndio atokee kwenye uhalisia huu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna version ya wewe Mungu anayo moyoni mwake, ikitokea kila mtu atakuja kuplace demand kwenye maisha yako. Kuna mwanauchumi mmoja alisema kila binadamu unayepishana naye njiani ana hela yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu unayepishana naye njiani ana hela yako, lakini unahitaji mbinu sahihi za kiuchumi kuitoa kwake kuileta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Akatolea mfano wao waliotengeneza social medias kwamba kuna siku walikuwa hawana hata shilingi 100, lakini sisi wote tulikuwa tuna hela zao tumeziweka mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hizo hela za mabando ambazo tunawachangia leo. Walipotunga social media, kuna watu leo hawajui kusoma, lakini ni bora awepo kwenye social media aangalie tu aone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ataweka bando ili aone. Kwa hiyo na mimi nakwambia Mungu anataka ahakikishe kilicho ndani yako kinazidi kumfanana. Mungu hata kutambulisha mpaka kile kilicho ndani yako kimfanane yeye. Unaweza ukawa na kipawa cha Mungu kweli, unaweza ukawa na mafuta ya Mungu, lakini karakta yako mpaka itakapomfanana, na kwa kiasi inavyozidi kumfanana ndivyo anavyozidi kukutambulisha. Hamfanani, hakutambulishi, hawezi kuingia gharama ambayo itakuja kumwaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshaingia gharama nyingi ambazo zimemwaibisha. Si unajua? Ameingia gharama na wale watu wamekuja huku mwishoni, aliwaamini lakini hawakuwa waaminifu. Kwa hiyo sasa hizi hataki kurudia huo mchezo, anahakikisha mpaka mnafanana na ndipo atakapokutambulisha. Kwa hiyo unaongea na mtu ambaye anatakiwa ndani yake amfanane Kristo, alafu ndio Kristo atakwambia hey, I'm introducing you to East Africa. Utashangaa East Africa ina place demand kwako. Hatukushiki hapa, ni tukishatoka kwenye ibada moja kwa moja airport kwenda kuhudumia taifa lingine. Ukitoka hapo hivyo hivyo kidogo kidogo unavyozidi kumfanana anazidi kukutambulisha. Naomba tukamfanane Kristo kwenye tabia zetu kwa jina la Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, haja ya moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, haja ya moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Hallelujah. God is good. Yohana 3:16. Tupo katika somo linaitwa viti 12 vya enzi vya kiroho ambavyo kila mtu aliyeokoka anatakiwa awe ameviketia.
Umevikalia. Na juzi tulianza na kiti cha imani, nikakwambia ukitoka kuokoka unatakiwa uwe na kiti cha kiroho cha kwanza cha imani. Biblia inasema maana pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wengi wetu tunatamani tumpendeze Mungu. Mungu nakupendezaje? Na tunadhani tunaweza kumpendeza kwa matendo, lakini kumbe Mungu anapendezwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa hiyo nataka leo ukajifunze kwamba pasipo upendo, leo tunaingia kiti cha pili kinaitwa upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, Roho Mtakatifu anaweza akaja juu yako kama upendo, ukawa na upendo mpaka watu wakajua kabisa this man has genuine love. This woman has genuine love. You don't need to tell people I love you to prove how much you love them. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kuambia watu unawapenda kuwaonyesha kama unawapenda. Una uwezo wa kuwa na upendo mpaka watu wakajua kabisa huyu mtu ana upendo, he's not faking. Lakini upendo wa namna hiyo unakuja na ujazo wa Roho Mtakatifu, na ndiye Roho anayeachiwa leo. Wakati nafundisha, moyo wako ukawe ukibubujika kumwambia Mungu, ninaomba dimension ya love ambayo mataifa wata place demand ya kilicho ndani yangu. Sijui kwa nini saizi naongelea sana kilicho ndani yako, lakini najua kuna kitu kiko ndani ya mtu kinatakiwa kifunuke sasa hivi. Na ndio sababu Mungu anaongelea sana what is placed on in the inside. Ndani yako kuna kitu kinafukuta ambacho mataifa wanatakiwa wale maana iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mikate iko ndani yetu na ni mitamu sana. Mungu anataka itoke mataifa yale. God is good all the times. Yohana 3:16, msomaji wangu.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulimwengu wote ukiwa unaonyesha kupotea na kutoka katika nafasi, na Mungu alikuwa amenyamaza kimya ulimwenguni, kukawa hakuna mwakilishi wake, akashusha kiti kinaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mambo yanaonekana yameshindikana, Mungu akitafuta atakayemtumia, akimpata anamwekea kiti. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeelewa. Mungu anamwekea kiti. Sometimes unaweza ukawa hauna fedha lakini ukapewa authority. Amina. Mungu akiachilia kiti cha kiroho, kile kiti kinaanza kukutambulisha kwa namna ya tofauti. Unaanza kutembea na mamlaka, unaanza kutembea na ushawishi baada ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na vipawa vyote ukikosa imani, Mungu hatukuki. Ukiwa na neema zote ukikosa imani, bado neema zako zinaweza zikakusaidia huku chini, lakini zisikuzalie matunda. Nilikwambia neema Mungu anazompa mwanadamu zina function chini ya jua, chini ya sky. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia kwenye hiyo sky kuelekea juu kule kule hatutambuliki kwa neema wala vipawa, kule tunatambulika kwa matunda. Kwa hiyo mbinguni watu wanakuwa great. Bwana Yesu asifiwe. Mfano watu wanaoimba hapa, unaweza ukaimba watu wakamove sana hapa, lakini kiti cha enzi hakijamove. Yaani Mungu hajawa impressed. Kwa sababu imba yako ni natolea mfano, sio praise hawa. Bwana Yesu asifiwe. Imba yako ni ile imba ambayo unasema kuna nyimbo yangu hiyo ni kama gia, nikiingiza kacha, lazima wakae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaimba ya kwanza, unaimba ya pili, afu unaingiza ile nyimbo yako akisema amen, unasema si nimewapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vipo vikundi vya kuimba ambavyo vinafanya hivyo. Watu wanaweza kuwa moved, lakini wamekuwa moved na gift. Kwa waimbaji mkaipokea hii gift, ikiwa move watu, mbingu zisipokuwa moved na fruit, bado jehanamu inakuhusu. Amina. Kwa hiyo baada ya kupewa karama, inatakiwa karama izae tunda, na karama inazaa tunda kupitia character, lakini mlango wa karama kuzaa tunda unaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu aliwahi kukushukia na hakukusukuma kutoa ama kumsaidia muhitaji, wewe aliyekushukia kuaga Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kutoka kwenye ibada ya impartation ukatoka na nguvu nyingi sana, alafu ukafika barabarani ukakumbushwa nyuma ya gari yako, ama kwa mama mnabebaga na viatu vingine kwenye pochi, si ndio? Kwa hiyo una high heels lakini visigino vikiuma unatoa ile ya kwenye pochi ambacho unakipenda sana. Sasa unapita barabarani na Mungu anakuambia vile viatu vimefikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Vile viatu vinaishia hapa, vinaishia hapo.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia ule mguu, ukiangalia na kiatu chako jinsi ulivyokipata, unaambia Mungu, ninaomba uendelee kusema na mimi zaidi. Unawahi kukimbilia kwenye daladala, umeshindwa kufungua mlango wa karama kuzaa tunda. Umeelewa? Kwa hiyo ninavyofundisha leo upendo, upendo ndio unazichakata karama zifanye kazi. Upendo ndio unafungua milango ya vitu vilivyokaa ndani yako. Unaweza Mungu akawa amekushindilia mapesa ndani, amekushindilia neema ndani, lakini bado anakiona kiwango chako cha upendo hakijafikia kiwango ambacho anajua akikupa utawapa watu, basi anaendelea kukuchakata ndani. I told you again and again, God will not introduce you until you look like him. Mpaka utakapomfanana, mpaka mdomo wako utakapomfanana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukija kanisani wote tunakuona uko innocent sana. Tunakuona mpole sana. Na tunashangaa kwa nini kila siku watu wanakuwa kinyume na wanasema kila mara hata wakija tu naweza nisifanye chochote wakawa kinyume na mimi, lakini hata kwenye ndoto nakuonaga unapigana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ni uzuri madhabahu yetu tunaona pia prophetic dreams. Kwa kuna muda nauliza shida ni nini? Kweli wote wanakuwa sio waaminifu na kuona umekaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuona unapigana, na kuona kuna muda unarusha maneno, maneno yako yanatoka na labda nikupe ushuhuda, like 5 years ago niliota, nilikuwa kwenye maono, nikaota, nikaonyeshwa nimeshika zile stick za bamboo kama unazijua. Alafu kuna mdudu alikuwa ananirukia, kumbe kadogo kananirukia kwa furaha, alafu nikashika ile stiki nikakachoma, kakaishika moyoni kwanza kwa mshangao, alafu kakaondoka. Kalipoondoka, Roho Mtakatifu akaniambia maana ya hayo maono, kuna watu wanakupenda sana, lakini kwa sababu ya maneno, kuna neno utatamka utamfukuza mtu. Kweli haikupita muda sikuomba, Bwana Yesu asifiwe. Nikatamka neno, kuna mtu akaumia kiasi kile kile na hakurudi tena kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea pale nikaanza kuomba beyond character, matamshi yasije yakafukuza watu. Bwana Yesu asifiwe. Labda nilipopita miaka 5 iliyopita ndio unapita leo. Ni kweli, Bwana Yesu asifiwe. Unatabasamu vizuri kanisani, unaomba, Bwana Yesu asifiwe, unafunga na unautafuta uso wa Mungu, lakini you are so personal. Unajua kuna watu wanatafuta spiritual prosperity so personal, lakini kinywa chako kinaumiza. Kinywa chako ni kama ile stick niliyoonyeshwa kwenye ndoto. Kinywa chako kuna muda, kuna maneno ukitamka, kuna message ukiitamka, hata ukishaifuta, kwa sababu kuna delete for all, hata ukishai delete, lakini kule imeshamuinja mtu character. Na yule mtu anashangaa, mbona hawa watu kila siku sasa wanaenda kanisani, kwa nini wakali kiasi hichi? Mtakatifu, wokovu ni matengenezo. Wokovu ni matengenezo. Na ndio maana mliimba hapa mkasema tuko mikononi mwa mfinyanzi. Hakikisha ulichokishindwa jana hakikushindi leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa utoke kweli utukufu mpaka utukufu. Upendo wenyewe unaweza kupungua na ukazidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. God is good all the times. Nimeona mtoto na baba yake. Mtoto anamuuliza baba, majibu ya DNA kule yamekuwaje? Baba anamjibu mtoto, anamwambia kwanza leo niite Saidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jibu kama hilo, manake upendo haupo tena. Kuna majibu yamepata kule ambayo anamwambia mtoto kuanzia leo niite kwa jina langu. Kwa upendo unaweza ukapanda, upendo unaweza kupungua based na information iliyoingia ndani yako. Ukiingiziwa information ya upendo, upendo ukiongezeka, watakatifu, upendo unaweza kuwa vazi, unaweza kuwa kiti. Kwa kuna watu wamevalishwa mavazi ya kupendwa, popote anapofika automatically anavyovifanya vinamsababisha anapendwa. Sijui unajua hilo. Na kuna watu wamevalishwa mavazi ya kukataliwa. Kwa hiyo ninachoongelea leo sio dimension ya upendo kama vazi, siingii huko. Naongelea dimension ya upendo kama kiti. Unapewa kiti cha enzi cha kupendwa. Na upendo kama huo nitauelezea kibiblia, unaanzaga kwa Mungu. Kwa hiyo wa kwanza unayemuimpress ni Mungu. Musa, Mungu alijifunua kumpenda kwa namna ya tofauti, kwa sababu Mungu anaonaga mwishoni. Akajua kuna siku wana wa Israeli watanikera, itafika hatua nitataka kuangamiza, na katikati ya Israeli na mimi itabidi asimame mtu ili nisiwaangamize. Kwa hiyo I have to love this man. Hivyo hivyo na kigugumizi chake nitampenda na nitampa mtu ambaye atakuwa muongeaji wake. Kwa hiyo Haruni atakuwa anamuongelea. Kuna aina ya upendo Mungu anamimina kwako, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya familia iliyo nyuma yako. Sio kama hii injili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa kiti cha kupendwa haimaanishi umepewa kile kiti ili upendwe tu wewe. Watakatifu, Mungu anataka akufundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. God is good.
Fungua pamoja na mimi Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza. Nitasoma. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kwa roho yake mwenyewe. Mstari wa pili. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Yonathani sio mwili wa Yonathani. Roho ya Yonathani ikampenda Daudi. Yaani roho ya Yonathani ikamimina upendo kwa Daudi, ikampenda Daudi kama inavyojipenda mwenyewe. Ni nini Mungu anakufundisha kwenye mstari huo wa kwanza? Kinachopenda ni kitu cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaandaa kumpa kiti Daudi, na nataka nikwambie, Daudi angekuwa na adui Sauli, angekuwa na adui Yonathani, kutawala kungekuwa kugumu sana. Angetawala lakini kwa kuchelewa sana. Mungu akamimina upendo. People of God, there is a mystery inside love. Mungu anataka ukaijue leo. Kuna kitu cha siri ndani ya upendo, akikifunua kwa mtu aliyopo ndani ya kambi ya adui, unaingia kule. Kwa hiyo kwa wale ambao mnataka kuingia kwenye aina fulani ya mifumo hapa hapa nchini, Bwana Yesu asifiwe, aina fulani ya kazi hapa hapa nchini, Mungu anatakiwa akuandalie Yonathani kwenye ofisi unayoenda kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hapo panaeleweka. Kwenye sehemu yoyote ya maisha unayotaka kupiga hatua, unaweza ukaomba kiti cha upendo kikutengenezee njia. Daudi alikuwa amekikalia hicho kiti. Watu ambao walikuwa na wenyewe wanaweza kuitawala Israeli hawakuitamani. Wote walikuwa wanapigana ili aipate yeye. Sijui unaelewa? Unaposikia kina Abneri, unaposikia kina Asaeli, wote walikuwa wanaweza kuitawala Israeli. Maana kipindi cha wafalme waliofuata baada ya Daudi walikuwa hao wanaipindua serikali wanatawala, wanaipindua serikali wanatawala. Lakini kipindi cha Daudi kuna kiti alikuwa amekikalia na kiti chake kilikuwa kina siri. Daudi anakufa, Mungu anamtunga jina, anasema a man after my own heart. Kwa hiyo Daudi alipokuwa anazidi kuutafuta moyo wa Mungu, Mungu alikuwa anamfanya anazidi kupendwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, unavyozidi kumtafuta Mungu katika roho na kweli, unavyozidi kumtafuta hivyo hivyo kwa kupapasa, Mungu anafungua vibali vya kupendwa na anahakikisha kila sehemu ya maisha yako mkosi Yonathani. Umenielewa mtakatifu? Nasema hivi, kwenye kila eneo la maisha yako unayotakiwa kupiga hatua, usimkose Yonathani wako kwa jina la Yesu. Yonathani alikuwa mtoto wa adui mkuu kabisa wa Daudi, lakini alimpenda Daudi, alikuwa tayari asitawale yeye, Daudi atawale. Watakatifu, kuna watu ukiwaangalia kwa nje unasema tayari yule ni adui yangu, unaanza kuponda kwenye maombi, ponda ponda, lakini kumbe adui yako ni yule ambaye yuko pamoja naye, yule ni Yonathani wako. Na ukishaanza kumwombea, kuna kitu kikifunuliwa, unashangaa yule mtu anakwambia, bwana, mimi nitasimama na wewe. Kama Mungu amekuchagua mimi ni nani? Daudi alikuwa amejificha kwenye pango, kwenye mwamba unaitwa Adulam na kitu kama hicho. Yes. Alikuwa yuko Adulam na wakaja wanajeshi wengi sana wakajiunga pamoja naye. Akawaambia, kama mmenifuata kwa ila, Mungu atawaangamiza, lakini kama mmenifuata kwa amani, Mungu na atusaidie na ayamue haya, kwa sababu nyinyi mnajua Sauli amenionea. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wote walikuwa na nia moja, kwa sababu alikuwa ameketi kwenye kiti cha upendo. Wakampenda kama ndugu yao, wakamwambia hapana, tuko pamoja na wewe, tuko tayari kupigana kwa ajili yako ili wewe ukae kwenye kiti. Miaka inaenda, Mungu anatengeneza kisa. Bwana Yesu asifiwe. Abneri naye anagombana na mtoto wa Sauli ili tu kiti kile kipewe Daudi. Abneri anamtafuta Daudi, anamwambia nitakukusanyia kabila zote 12 kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akafunue upendo wa tofauti kwenye maisha yako. Kila aliyebeba kitu sahihi cha kwako asikuonee wivu, akukabidhi kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akafunue upendo usio wa kawaida. Yesu alipoanza kufanya kazi duniani, Biblia inasema alipendwa na Mungu, alipendwa na wanadamu. Avoid sana kutengeneza mazingira upendwe na wanadamu wakati Mungu hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna upendo wa Mungu ambao anapenda wanadamu wote. Si unajua? Alafu kuna upendo wa Mungu ambao anapenda kitu alichoweka ndani yako na jinsi ambavyo uko tayari kumtumikia. Kuna upendo wa Mungu unaoambatana na kukuamini. Huo ni upendo wa tofauti sana. Anavozidi kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukutajirisha atakupitisha kwenye hili darasa. Kuna kipindi utakuwa unatumiwa hela na mtu asiye sahihi, Mungu anakuambia irudishe. Hapo tu.
Hapo kuna watu hapo ndo kuna watu ambapo wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafungua mlango na uko kwenye maombi ya fedha na unatumiwa fedha na unajua kabisa kwamba huyu mtu sio sahihi, wanasemaga yuko hivi na hivi, wanamkutaga njia panda anavunja nazi. Lakini anafungua moyo wake anakuambia, binti yangu, nimesikia tu moyoni hiyo laki ya soda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo laki ya soda inaingia kwenye muamala wako, na pale pale Mungu anakuambia this man is not from me. Uliniomba hela lakini hii sio, hii haikutoka kwangu. Mazingira kama hayo ukiweza kurudisha, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kiwango chenu cha kuaminiana kinaongezeka. Kiwango chenu cha kuaminiana. Mungu anawapenda watu wote lakini hawaamini wote. Ndio maana task hawapi watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana assignment hawapi watu wote, lakini kutupenda anatupenda wote, isipokuwa kutokana na mnavyoaminiana kiwango cha upendo kinaongezeka. God is good all the times. Kuna siku ilikuwa Christmas Eve, kawa nimemwomba Mungu niende kanisani, kwa sina kanisa kipindi hiyo, nasali Upanga CCC kule. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa najiandaa kwenda, kuna hela ikaingia kwenye simu nono sana. Ilipoingia nikamwambia Mungu asante. Namaliza kusema asante, ananiambia usiende kuitoa, irudishe kama ilivyo. Hiyo sio ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi tena kuomba, nikapiga goti. Unajua Mungu akikwambia kitu ambacho hakipo in your favor ndio unapomdoubt. Nikarudi tena kupiga goti, nikamwambia Mungu nakushukuru na naifunga sauti ya adui inayosema nirudishe. Nikasikia tena ndani yangu kwamba rudisha hiyo fedha, haikutoka kwangu, utakapotoka utapata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli nimejiandaa niende nipite nitoe nijaze mafuta niende kwenye Christmas Eve. Roho akazidi kupiga kelele ndani yangu, nikairudisha ile hela kama ilivyo. Kutokea pale Roho Mtakatifu akaniambia hichi kitu ambacho nataka nikwambie na wewe, Mungu hata kuamini kwa rasilimali fulani mpaka utakapoacha kuipenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kuamini na fedha mpaka utakapoacha kuipenda. Najua hapo ni pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukia sana kugawana upendo na fedha yake aliyokupa. Anachukia sana kugawana upendo na rasilimali yake aliyokupa. Anachukia sana kugawana upendo na kibali chake ambacho yeye amekupa. Amekupa kibali, then ghafla umekuwa busy kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You don't have time kwa ile dedication yako ndogo ambayo ulishaianza. Kwa hiyo kuna watu wanamwambia Mungu, introduce me Lord, take me to nations, nipeleke sehemu fulani, lakini Mungu anakwambia my daughter, my son, nations bado sina, moyo wako tu sina wote. God is good. Kuna viwango vya fedha ambavyo vinaweza vikafika kwenye maisha yako ukaanza kumdebate Mungu. Mungu, nitarudisha vyote lakini milioni 2 utanisamehe. Kwa hiyo kwa sababu unajua ana msamaha unatumia, alafu unaenda kuomba toba. God is good. Kwa hiyo nataka nikwambie mtakatifu, kuna viwango vya kupendwa na Mungu haviwezi vikaongezeka mpaka akuamini. Ila kupenda anapenda. Na Kristo Yesu hakuambiwa muda wowote kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye, mpaka alipotoka kwenye ubatizo. Maana yake nini? Mungu anakufundisha kuna kupendwa kwa kiwango hicho ambacho Mungu anakuannounce ni mchakato. Yesu hakutangazwa alipokuwa, wakaja wale mamajusi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa na miaka 12 akapata ufahamu mkubwa, akakaa hekaluni akachallenge wale walimu. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika miaka 30 Kana ya Galilaya akafanya ishara ya kwanza, lakini alipotoka kubatizwa ndo Mungu akasema huyu nimempenda tofauti, kwa hiyo mtamsikiliza yeye. Maana yake upendo ninaompenda na nyinyi mtaanza kumpenda kuanzia sasa. Kama ulikuwa hujui, Yesu alipotoka tu kwenye maji pale pale akaanza kufatwa na watu 120 wasiomjua. Amina, 120 wakaanza kumfata kila anapokwenda, kila anapokwenda mpaka atakapolala. Wao wakirudi majumbani kwao wanajua kabisa kwamba yuko Zaituni na asubuhi tunaenda kumkuta kule. Na alipomaliza kuomba ndio katika kila kundi la kumi kumi akachagua mmoja moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akapata mitume 12 katikati ya wanafunzi 120. Umenielewa mtakatifu? God is good. Kuna watu wanatakiwa saizi waanze kuambatana na maisha yako, lakini Mungu anasubiri kukuamini. Kuna timu sahihi. Nataka nikwambie, kama Mungu bado hajakuamini, asipoachilia timu sahihi, na ikiwa ni wakati ambapo timu inatakiwa iwe na wewe, timu yoyote tu itakuja kutimu up na wewe. Hapo pameeleweka sijui?
Kuna kipindi cha maisha kama Mungu alisema huyu mtu akiwa na miaka 30 mpaka 33 atakuwa na watu 10 kwenye maisha yake ambao it's a team ya kumsaidia. Isipokuwepo kipindi cha hiyo miaka, lazima kuna timu itatokea either kwa adui ama kwenye nature. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unashangaa umezungukwa huku na walevi, huku umezungukwa na wazinzi, huku umezungukwa na waaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ni kipindi ambacho ulitakiwa umezungukwa na timu sahihi. Ninamwomba Mungu akakuletea watu sahihi kwa jina la Yesu. Siku ya leo isipotee kwenye maisha yako, ikawe ni siku ambayo anakupa kiti cha upendo, watu wakakufurahie na Mungu akakufurahie. Mungu akikufurahia, uwepo wake hautoi kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Roho Mtakatifu aachilie mafuta yake ya leo ya kutembea na wewe, akatembee na wewe kuliko ilivyo kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa Mungu kasimame na wewe. Mungu akijiridhisha, kumbuka Mungu ni upendo. Akiona sehemu pana upendo anakaa. God is love. If love is gone, God is gone. You understand? Nasema Mungu ni upendo. Sehemu upendo ukiwa una fade unaondoka. Upendo ukifade away, ukiondoka na yeye anaondoka. Kwa hiyo upendo ukizidi kwako, uwepo unazidi kwako, na uwepo ukiwepo hakuna mambo yanashindikana. God is good all the times. Mathayo 3:17. Kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 3 mstari wa 17.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 17. Nitasoma.
Amen.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kwamba kuna kiwango ama kuna upendo nimemimina kwake, na yeye atakuwa reflection, atakuwa picha ya mimi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha pekee ambacho unamfanana Mungu ni kipindi unaonyesha upendo. Kipindi cha pekee ambacho sura yako inamfanana Mungu. Kuna siku tuliomba hapa tukasema image ya Mungu iingie kwenye mioyo ya watu. Nataka nikwambie image ya Mungu ndani ya watu ni love. Image ya Mungu ndani ya mwanadamu ni upendo. Kama hauna upendo, hauna sura ya Mungu ndani. Na sura ya 13 ya kitabu cha Wakorinto imeuelezea upendo. Kumbe unaweza ukatoa mali yako wakati haujapenda. Kumbe unaweza ukakubali kuungua moto kwa ajili ya mwingine wakati hujapenda. Anasema nikiwa na imani hata ya kuhamisha milima, kama sina upendo hainifaidi kitu. Mtakatifu, ukiuchambua upendo kwa ndani utaona kuna sehemu umepunguka. Kama una uwezo wa kumpenda mtoto wako binafsi kuliko watoto wengine kwa kiwango kikubwa sana, nataka nikwambie bado una safari ndefu ya kumwomba Mungu upendo. God is good all the times. Biblia imesemaje? Imesema mpende jirani kama nafsi yako. Angalia jinsi unavyojipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi unavyojijali wewe, na hiyo caring Mungu anaitaka kwa wengine. Kama hatutaionyesha physically mbele ya sura zao, tunaionyesha in the realm of prayer. Nothing proves you love someone as much as when you pray for them. Amina. Hakuna kithibitisho cha kumpenda mtu kama pale ambapo unamuombea. Kama kuna watu unawaombea, au ndio unawapenda kweli kweli. Kama unawajumlisha tu kwenye makundi, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hayo maombi ya mjumuisho kwamba nawaleta familia yangu, watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hiyo ukishasema hivyo, unajua maombi yale yatamiminika kama maji, alafu yakifika hapa katikati yatakuwa kama mvua, matone yanawagusa wote. Lakini kitendo cha kuconcentrate kumwombea mtu mmoja, nataka nikwambie maombi ni hazina na ni wekezo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni hazina na maombi ni wekezo. Kama unavyoona hili kapu, unavyozidi kuomba kuna kitu unajaza, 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 na siku ikifika yule mtu anatakiwa kutumia, anatoa kwenye kile kiriba ulichomjazia. Si umeelewa? Watakatifu, kama ukipewa assignment ya kumwombea mama yako ama kumwombea baba yako, kama ukiweza kutenga dakika 15 kila siku, ikipita wiki ukiwa umechanga hizo dakika zikawa zimefika labda 150 ama zimefika dakika 200, akipitia magumu mwezi mmoja unaofuata, kama kile kipindi ukiwa una stress, usifikiri kwamba utamwombea yale maombi ndio yatamvusha. Wengi sana waliookoka wanajifunza kuogelea wakati wa kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana waliookoka wanasubiri mpaka unafanya hivi miguu chini, unafanya hivi hauoni mchanga, ndio wanataka pale ujifunze kupiga mbizi. Hicho ni kipindi cha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza akajua kuogelea kipindi kama hicho. Ni kipindi ambacho ulikuwa unaomba wakati baya halipo, ndio unakuwa umekusanya akiba, na wakati ambapo kuna baya anatumia kwenye ile akiba. Sijui kama anayofundisha anaeleweka. Kuna watu mmepata mahimizo ya kuombea labda baba ama kumwombea mama. Hilo himizo linakuwaje? Labda hulijui lilivyo. Hilo himizo linakuwaga kama maumivu kifuani hapa, Kama kitu kizito. Kila ukimwaza baba unasema something is not okay about my dad. Bwana Yesu asifiwe. Sijui lakini siwezi kuongea, kuna kitu hakipo sawa na babangu. Yaani kila nikimwaza macho yanajaa machozi. Kwa hiyo hebu ngoja, let me pray for him. Hicho ndo kipindi ambacho ulikuwa umewekewa kiriba wazi umjazie. Sasa kuna kipindi anaanza kufanya maamuzi yasiyo sahihi, ama anasafiri apokei simu za mama. Bwana Yesu asifiwe. Ama anakaa tu, yupo tu, kuna sehemu yupo, lakini unajua kabisa sasa hivi tunajiandaa kana kwamba ni mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Najiweka sawa, nachomekea vizuri, niko mlimani msituni, hakuna anayeniona, lakini nimechomekea, nimependeza. Bwana Yesu asifiwe. Kama niko mbele za watu, na likianza lile lisaa tunaomba mpaka maneno yanaisha. Kuna siku niliomba kama masaa 4, nakuja kuangalia zimepita dakika 17. Nimeomba, nimeomba mpaka maneno yameisha. Nasema sasa hizi zitakuwa hata dakika 49. Naangalia hivi ni dakika 17. Naambia Mungu uko wapi? Pale pale akili inaniambia nenda Warumi 10, Warumi sura ya 8. Nafika Warumi sura ya 8, naomba na ile sura ya Warumi, naomba na ile sura ya Warumi. Saa lilipokatika nikaambia Mungu kweli unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Likaanza kujirudia hivyo hivyo 90 days sisimami, 90 days. Nakwambia ukweli mtakatifu, 90 days I speak in tongues, lisali moja kila dakika, kila mara, kila mara, kila saa 5 ya usiku kamili mpaka saa 6 nakuwa na speaking tongues. Kile kitu kikawa kimejengeka ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba hiyo neema ikaje juu yako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanahitaji wekezo, sio wao watakaowekeza, ni wewe ndio utawekeza kwa niaba yao. Ninaomba neema ya maombi ikaachiliwe Yada, maana kuna mambo yatatokea kama hatutaomba. Kuna uamsho unakuja Tanzania. Huo uamsho unataka ukukute unaomba, usikukute una danki danki huko hapa huko pale huko pale, na unasubiria atakayevuma uende kwenye kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna Wakristo ambao hawakuye wanasema nani saizi maarufu? Sema ise kuna nabii wa moto. Yuko wapi? Wanasema yuko sehemu fulani. Ametabiri mambo kama manne ya kimataifa yametokea kule. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda akisali pale wiki mbili tatu, sasa anajitahidi, anapenya, wanazoeana. Bwana Yesu asifiwe. Wakizoeana wanazulumiana, ama inatokea kwa sababu naye ni binadamu, mnagombana. Bwana Yesu apewe sifa. Mkigombana unaanza kukaa viti vya nyuma, unatuma vijembe. Bwana Yesu apewe sifa. Anatoka pale anasikia nani wa moto, anasema kuna kanisa linaitwa Yada. Twende twende twende. Akija anakaa Yada kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini hapa tutoke. Anatoka. Uokovu wa namna hiyo huwezi ukapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wa kudankidanki makanisa yote huwezi kupiga hatua. Mungu anataka consistency. Mungu anataka maombi yako yakawe wekezo. Kuna kikombe, naongea hivi kwa sababu kuna kikombe cha mzazi wa mtu anayetakiwa kukijaza ni wewe. Wewe ndio unatakiwa kujaza kikombe cha baba yako. I hear that in my heart. Wewe ndio utakayesimama kwa ajili ya mama yako, wewe ndio utakayesimama kwa ajili ya familia. Kuna kikombe lazima kikishajaa ndio huyo mtu atavushwa siku ya maamuzi mabaya, hata yafanya, hata ingia kwenye tatizo, kwa sababu kuna nguvu itakuwa inatoka kwenye kile kikombe inaenda kumsaidia. Ninaongea vitu ambavyo nimevipractice. Mungu ananiambia sasa hizi hii wiki nzima muombee fulani, na sijui ana tatizo gani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kumwambia nimeambiwa nikuombee sana kwa sababu naona kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja hiyo. Mimi niko huko namuombea, namuombea, na baada ya muda fulani naona kuna ukame kweli anapitia. God is good. Wewe ndio muombezi wa familia yako. Nenda ukamwombea huyo mtu kwa jina la Yesu. Nenda ukamuinua huyo mtu, ukapewa huyo mzigo. Sio kila kipindi ambacho utaambiwa muombee mtu eti kuna ajali anaenda kupata. Hapana, kuna wekezo analihitaji la neema kutoka mbinguni. God is good all the times. Nenda kaseti huo muda. Kama mimi niliseti 90 days, nilipoweza lisali moja tu nikatenga siku 90 mtakatifu, ikawa kila siku 5 kamili juu ya alama mpaka 6 kamili. 6 yenyewe kamili, sio 6 ya uoga ile inapotimia saa 6 kamili sio amen. Hapana, ni saa 6 ikifika na dakika moja ndo najua nimemaliza kweli ile dakika yote ya kwanza. God is good. Ikimalizika ile dakika namwambia Mungu amina, na natamani sana kulio approach sala pili. Mungu akakutoe utukufu mpaka utukufu kwa jina la Yesu. Mungu akakutoe utukufu. Najua mpaka muda huu unapoongea kuna watu walisali moja, wale ambao dakika ya 59 ikitokea tu ile dakika inayofuata ya sali inapoanza wanasema Bwana Yesu asifiwe. Unadaiwa dakika moja ngapi kwa hili fundisho? Unadaiwa dakika moja ngapi? Maana yake kuna dakika hapo kuna dakika bado hujatimiza lisali moja. Wewe bado upo katika dakika 59. Mungu akusaidie uingie kwenye lisali moja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisikia mtu ameomba masaa 4 ni ikoje? Saa moja, unaanza saa 12 mpaka saa 1. Saa 1 mpaka saa 2. Bwana Yesu asifiwe. Saa 2 mpaka saa 3, saa 3 mpaka saa 4. Unahesabu masaa ya katikati, uhesabu masaa yaliyo kwenye zile nukta. Sio hapo imeeleweka? Ukihesabu kwenye nukta utaanza kuvimba, unasema nimeomba masaa 8. Bwana Yesu asifiwe. Hujaomba masaa 8, mtu wa Mungu, zihesabu 60 zirudie mara 4. Ndivyo unavyofanya. Amina. Nasema unazihesabu 60 zinajirudia. If you can pray, you can wait. If you can wait, you love. Love ina uwezo kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anapenda ana uwezo wa kusubiri. Nikurudishe kwenye upendo ule ambao uliwahi kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi kupenda ukawa umepotea kule ulikopoteleaga. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka kile kipindi ulichopotea, ulivyokuwa una uwezo wa kungoja, ukawa unasema kwamba atabadilika, yani niendelee tu kumuombea kwa sababu unajua Mungu si anabadilisha watu. Hakubadilika, akaendelea kukuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Uliweza kungoja kwa sababu gani? Uliweza kungoja kwa sababu ulipenda. Mtu yoyote anayeweza kukaa uweponi kwa Mungu akamgoja lisaa zima amempenda. Lakini ukiona ndani yako unashindwa kungoja lisaa, ndani ya lisaa upo na simu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya lisaa moja uweze ukaiacha simu, bado kuna Mungu unayempenda, lakini kuna jamii ambayo unaipenda sawa na Mungu wako. Ukweli ndio uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna meseji zako hapo zikiingia uwezi ukazisubiri. Amina. Si unajua? Kuna simu zikipiga ndani ya kichwa panafanya rrrr, unajua ha, huyu apigagi simu kizembe, akipiga kuna kitu cha maana. Na ndicho kipindi hicho hicho Mungu anataka. Nataka mtakatifu. Mungu akikwambia usipokee hiyo simu uombe kwanza, ukiipokea alafu ukaomba, maombi hayawezi kuwa sawa kama ambavyo ungefanya kama alivyokuambia. Baraka zako zikogo mwisho wa utii. Lakini wengi wanataka baraka kabla ya utii. Baraka yoyote iko mwisho wa utii. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya kumtii Mungu, ya kuacha kupokea simu alafu kuanza na maombi, hiyo ndiyo baraka ya kweli. God is good. Baraka ya kumtii Mungu wakati vyote vilivyokuzunguka wewe vinampinga, hicho ndio kipindi una prove kwamba you are a really son of God, you are a really man of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi ambacho Mungu anaonekana kama mafuta ameacha kuyamimina kwako, na ndio kipindi hicho hicho anataka useme jina lako Yesu libarikiwe. God is good all the times. Hilo neno likakae kwenye kinywa chako sana kwamba jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hapa napo papita sipaelewi, lakini jina la Bwana Yesu likabarikiwe. Hivi vinavyohubiriwa ni kama nalengwa mimi, lakini jina la Yesu libarikiwe kwa kuwa analituma neno lake kuwaokoa na maangamizo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, Biblia inasema nimewaandikia vijana maana ndio wana nguvu. Kuna haya mafundisho haya kwako yana nguvu sana, lakini kuna wazee wakija wakikaa hapa, kuna watu kwa kuwa muda fulani umepita, nikiwa nafundisha wao hayatakuwa na nguvu kwao, kwa sababu Mungu amekuandikia wewe viti anataka ukavikalie sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna viti ukivikalia mtakatifu, maombi yatajaa imani, yatajaa upendo. Maombi yaliyojaa upendo hayawakandamizi watu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yaliyojaa upendo kuna watu hayatawaumiza. God is good. Ni mara ngapi umepata baraka fulani alafu ukataka kuipost kwenye social media na Mungu akakwambia iache? Haijai kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Labda umenunua kitu kipi ambacho unakipenda sana, sema sasa wanaenda kukoma. Nataka nipige picha nzuri, naomba mpige picha mzuri, alafu nichukue ni post. Mungu anakuambia it is not necessary. Hapingi ukisasa wako. Bwana Yesu asifiwe. True love haipo katika show off, watu hawajui. True love hai show off. Upendo wa kweli haujionyeshi. Kama umependa kweli, Mungu akitenda haufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi with all due respect. Kuna watu, kuna baraka wakizipata, anahakikisha labda kwenye eneo ambalo natakiwa kutoka, labda nasema mfano, labda umepewa kazi mpya na hiyo kazi una usafiri ambao ni wa ofisi. Sasa unataka utuonyeshe kwamba unatembea na ICU. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasema nitaingia wakiwa wote wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaingia wakati wote wameshakaa pale ndio mnipeleke. Kwa hiyo napiga simu wameshakaa. Nataka nikwambie that is not true love. Bwana Yesu asifiwe. Love haiko hivyo, love haishow off. Kwa hiyo kuna baraka Mungu ananiambia anaenda kuziachilia kwa watu, lakini hatataka show off. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizo ndizo baraka za kweli. Akitaka kukushow off mwenyewe atatumia wale wale waliokupinga kukutangaza.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sasa hizi wanakupinga na ndani yao wametengeneza possibility kwamba wewe utoki. Bwana Yesu apewe sifa. Na wao ndio watakaotumiwa kukutangaza. Acha wale wanaokupinga wakawe bango la kukutangaza kwa jina la Yesu. Mungu akakutangaze mataifa yote akisha kuona kwamba upendo wako umekidhi kile kiwango ambacho Mungu anakitaka. Kuna kiwango cha upendo kikiwa ndani yako hauwezi ukamwaibisha Mungu, huwezi ukajaibisha wewe wala familia. God is good. Luka 2:25 52. Luka 2:52.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 52. Nitasoma.
Amina.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu umeviona hapo, ukiacha na imani kuna kitu kimetokea kinaitwa hekima. Kwa hiyo Yesu hekima yake ilikuwa hairudi nyuma, inazidi kusonga. Kiwango cha hekima kikisifiwa ndani yako ukaacha kuitafuta hekima, kesho utajikuta katika upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mwenye hekima leo ukawa mpumbavu kesho. Na Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Mtakatifu hekima inatakiwa kukua. God is good. Hekima inatakiwa kukua. Unapoonyeshwa maono ni kitu kimoja na unapotafsiriwa maono ni kitu kingine. Kwa hiyo unaweza ukaona maono lakini ukashindwa kuyatafsiri kwa sababu hekima ndani yako haijakidhi kiwango cha maono uliyoyaona. Hapo pameeleweka? Hapo tupungiane mkono kama umenielewa. Jamani, kama naeleweka naomba kupungiwa. Naeleweka jamani? Unaweza kuota ndoto. Mfano, mpo humu wengi mnaota mpo shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Leo umeota huko shule, kesho umeota huko kwenye mti unachuma mapera mengi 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 mengi. Kesho kutwa unaokota shilingi 50 50 50. Kiwango cha maono ulioonyeshwa hujaelewa kwa sababu gani? Maono kiwango chake kimekuwa kikubwa kuliko kiwango cha hekima kilicho ndani yako. Kinachotakiwa ukitoka kuota unatakiwa uweze kutafsiri pia mwenyewe pale pale. Lakini kama haujaweza kutafsiri, manake sasa tuna share kipawa na mtu mwingine. Ndio maana tuna partnership kanisani, wewe na mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia mtumishi, haya maono vipi? Na yeye akimpiga chenga anakwambia mwanangu, ngoja tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka hekima yako ikakue, lakini nataka nikwambie hekima inakuwa kwa imani, inakuwa kwa upendo. Na hekima inakuwa kwa upendo kwa sababu gani? Ukiipenda hekima utatafuta maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu yoyote ambaye utaipenda hekima, kama kweli unapenda Hekima kuna field fulani utasema hii field mimi naipenda, kwa hiyo nitaitafutia maarifa.
kuitwa
God is good. Umewahi kusikia mama ni mpishi afu binti yake out of nowhere na yeye anakuja kuwa mpishi mahiri kuliko mama? Ni kwa sababu alianza kukiona kitu kwa mama yake kikapata njia kuelekea kwenye moyo wake, akakipenda. Alipopenda akaanza kujifunza, akasema mimi nijifunzia kwa mama kidogo kidogo, nilikuwa najifunza kwa mama, ila sasa unajua ulimwengu wetu umeadvance saizi, kwa hiyo mimi sasa mpaka nina Google, mpaka ninafanya nini, and I can cook better than mom. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu imani ilileta upendo ndani ya kile kitu. Mtakatifu, kitu chochote ambacho unakifanya usipokipenda utakuja kukikatia tamaa. Mungu usiyemjua kuna siku utamwacha njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu usiyemjua. Kwa hiyo katika vitu vyote zaidi ya somo la madhabahuni, tafuta kumfahamu Mungu. God is good all the times. Nasema katika vitu vyote vinavyoendelea kwenye maisha yako, hakikisha Mungu anafunuka na we mwenyewe una confirm kwamba leo nimekujua kuliko jana. Kuna dimension yako nimejua. Sikujua kama unaweza kutenda kiasi hichi. Sikujua kama una uwezo wa kusamehe kiasi hichi. Sikujua kama una uwezo wa kuepusha kiasi hichi, lakini kwa namna ulioniepusha nimeconfirm kwamba I have known you in another dimension. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sio yajue sana makanisa. Kuna watu wanajua makanisa, wanajua sana watumishi, lakini instruction inasema mjue sana Mungu. Mungu anataka ukamjue sana yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukafahamu sana kuhusu yeye, na ukifahamu kuhusu yeye, nataka nikwambie una build personal relationship. God is good all the times. Siku ukisikia kwamba ulitakiwa kuvamiwa na majambazi wakashindwa kwa sababu kulia kwako na kushoto waliona askari na wewe ulikuwa unatembea peke yako, nataka nikwambie hiyo ni dimension mpya ya kumjua Mungu. Amina. Hiyo ni dimension mpya ya kumjua Mungu, na siku nyingine yoyote utakayopita kichakani peke yako hautajiona tena peke yako. Gehazi hakumjua Mungu wa Elisha, alimjua Elisha.
Bwana Yesu asifiwe. Elisha akawa amezungukwa, yuko mlima wa maombi na Gehazi. Elisha anaomba, Gehazi amelala. Wakaja askari wengi sana kumchukua yule Elisha, na yule nani Gehazi akawa ameogopa sana ndani yake, anasema bwana wangu tumeisha, tumeishaje? Anaambia jeshi la Washami limejaa huko nje kupita kiasi. Elisha alifanyaje? Akamwambia Mungu mfunue huyu macho. Maana yake Elisha aliona jeshi la Mungu lililowazunguka. Alipomfungua macho ndio likatokea andiko hili linalosema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, walio upande wetu, walio upande wangu, walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui. Damu ya Yesu ikakufunulia hayo, ukajue katika kila unachokipitia kwenye maisha yako. Usichoke mtakatifu, walio upande wetu, those who are with us are more than those who are against us. Wale ambao wanakupigania ni wengi, njia yako wameishikilia wao. Hii sio faraja, sikufariji na kuambia ukweli. Walio upande wetu na waona, na ndio maana kuna kipindi nasema tuimbe jamani, Bwana wa majeshi, kwa kuwa nayaona majeshi yametuzunguka, naiona furaha isiyo ya kawaida imeachiliwa. Mungu ananiambia those who are with us they are more than those who are against us to destroy us. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mungu akakuonyesha anavyokuteteaga. Mungu akakufunulia jinsi anavyokupigania. Mungu akakufunulia jinsi ambavyo anakupenda na alivyokuepusha. Maana nikwambie mtakatifu, kipindi cha majaribu hiyo milango inafunga ya kuona Mungu anavyokupenda. Kwa hiyo unaanza kudebate ndani yako, hivi Mungu, kwa nini waovu wanafanikiwa kiasi hichi? Hivi kwa nini wasiokucha wao ndio wana prosper? Lakini anataka akuonyeshe the real prosperity that is inside of you. Alafu the out prosperity inakuja baada ya ndani kuwa imeshasimama kweli kweli. God is good all the times. Umeelewa mtakatifu? Hii injili inaeleweka? Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka 3:22. Mtakatifu Luka.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 22 nitasoma.
Amina.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametoka kujazwa Roho Mtakatifu, alafu Mungu ndio anafunua kwamba huyu nimempenda. Maana yake nini? Kuna kiwango cha Roho Mtakatifu kinaweza kushuka juu ya maisha yako kikafunua kupendwa, kikafunua upendo. Hapo Kristo alikuwa anadhihirishwa kwamba kiti cha enzi cha upendo kiko duniani sasa hizi. Kwa hiyo the love of God itakuwa revealed kupitia huyo mliyemuona huko. Kwa hiyo mkitaka kujua ninawapenda kiasi gani, mwangalieni Kristo atakuwa msaada kiasi gani. Lakini bado watu wakamreject. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba Mungu akakukabidhi kiti cha upendo kupitia wewe ukaikusanye familia. Namwomba Roho Mtakatifu akakukabidhi kiti cha upendo kwenye familia. Watakatifu, kuna vitu vinaitwa faraka vikiachiliwa kwenye familia, ghafla mnaanza kuona watu hawapendani, watu hawasaidiani, watu hawakumbukani, na competition zinaanza kati ya watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza mnajikuta mnashindana, ndani yenu hakuna kupendana, ni kwa sababu imeachiliwa roho ya faraka. Na roho hiyo ikiachiliwa inaweza kuachiliwaga kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaalikwa sehemu mkala kama familia, na tokea mmetoka kwenye lile eneo, ghafla tu mnashangaa watu wanaanza kuaga kwamba wiki ijayo mimi naona maisha yangu nikienda Moshi nitafanikiwa. Mwingine anasema na mimi pia nimehisi Arusha. Na mnakaa mikoa ambayo ni iko karibu, mnaweza kutembeleana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you never communicate. Umeshawahi kuona watu wa familia moja ambao wanaishi kama total strangers? Familia moja mpaka unakuja kumuuliza, wewe na fulani mbona mmefanana sana? Nani? Yule adui yako yule. Ambaye yule tuzaliwaga na baba moja mama moja. Yaani kinachounganisha ni ile tamko tu kwamba tulizaliwaga na baba moja na mama moja. Unaambia sasa waliozaliwa baba moja na mama moja wani wanaitwaje? Si ndugu? Anasema hamna, kwangu mimi sio hivyo. Kwa aliyoyafanya hapana. Hapana, lakini nataka nikwambie hamwezi mkatenganishwa kwa namna hiyo kwa jina la Yesu. Kama Mungu aliwaunganisha ana sababu. Kuna potential ndani ya ndugu ambao tumetengana nao za kutuinua kama hatujajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu zetu kama wangepata neema hii ya madhabahu yetu ambayo iko ndani yako wasingekufaga. Lakini unaweza ukawepo hapa na kuna ndugu yako yuko nyumbani anakufa na sonona. Nataka nikwambie leo, anza kumjumlisha kwenye maombi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, alafu anasema kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Kuna bidii ndani yako ikijumlisha na upendo, kuna vitu lazima vitokee. Bwana Yesu apewe sifa. I'm telling you people of God, miaka michache ijayo tutakuwa tuna mnyororo wa maombi wa kitaifa. Hapa hapa Yada tutakuwa tuna watu kila dakika wanaomba hapa, wakinyamaza hapa 10, wengine wanasimama Mbeya 10, wengine wanasimama Dodoma 10, wengine wanasimama. Ni maombi ya taifa zima. Mungu anataka sadaka ya maombi ipande mbinguni, na yeye ndipo atashusha prosperity. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mambo yao wanasema, mtumishi, mimi jambo fulani na maisha yangu sielewi. Roho Mtakatifu ananiambia huyo haombi, prayer life yake is a dead prayer life. Sasa Mungu hawezi kufanya kwa sababu unatia huruma ama una sura nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atafanya kwa sababu mna mawasiliano. God is good. Mungu atafanya, anasema kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Ni wenye haki wangapi wako mahali hapa wanaomba kwa bidii? Watakatifu, kipindi tukiwa tuko right na Mungu, wengi tunajihesabia haki. Unasema after all sizini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo tu vijana wote wameshindwa, mimi peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. So I am very different even if I don't pray. You are lying to yourself. Amina. Unajidanganya. Pigo ambalo unapigwa kwenye kutokuzini, wewe unapigiwa kwenye kusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakishanyosha njia zao wanajaa ile roho ya kunyoshea vidole wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu Mungu akakusaidie sana ukajue dhambi ya masengenyo inanyonya sana nguvu za kiroho. Dhambi ya kuongelea watu wengine ambayo umekuja unaongelea na watu hata ulivyokuwa njiani titititi, mpaka ukipanda bodaboda unamkumbatia unasema huyu simwachi vivi, lazima tumuongelee mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unamgusa kidogo, bwana unamjua fulani? Anasema ha, namjua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wasengenyaji mpaka imefika hatua umegraduate unasengenya na watu usiowajua. Utapanda pikipiki kwa sababu unajua tu mdomo wako unawasha, lazima uongelee watu. Na yule jamaa amekaa, umempigia mahesabu, unamgusa kidogo na goti. I say, unamjua msanii fulani? Anambia namjua. Maongezi yako na yule pikipiki mpaka unafika kanisani, mpaka anashangaa, huyu nimemshusha kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nimemshusha hapa ni wapi? Anaambia hapa ni kanisani kwetu. Alafu kutokea hapo ndo unakuwa mwinjilisti mnafiki. Unasema yeye karibu, lakini siku nyingine haji. Bwana Yesu asifiwe. Haji kutokana na story nilizoongea, hawezi kuja. Ulivyomkumbatia hata joto huna. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa na moto fulani. Nakwambia ni ukweli, kuna moto unatakiwa uwe nao. God is good. Nakwambia ukweli. Juzi kama wiki mwezi mmoja miwili sikuwa na gari kama siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipanda pikipiki. Nilipopanda pikipiki kuna sehemu alikuwa ananipeleka, akaanza kunihadisia na hadithi zake zikaelekea kule kule. Akaanza habari ya uganga. Akaniambia kuna bosi ameniumiza, amenizulumu, nimemloga. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale nikamwambia ukufanya sawa bwana. Akaniambia lakini kweli na mimi nimeona umetulia kweli huko nyuma, hii story ilikuwa sio ya kwako. Nikamwambia kweli ukufanya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kuna moja mbili, kuna msamaha, ungemsamehe ungefanya hivi. Sasa umemvimbisha mguu na unaniambia ni mama. Nenda kamsamehe, alafu mambo yako pia na wewe yatafanikiwa. Mpaka leo tumebaki na mawasiliano, ananijua ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kidogo kidogo mbegu inaingia ndani yake kutokana na tunavyoongea. Waliokuzunguka wanajua umeokoka, wewe uliopo hapa ama bado? Kama hujaokoka mwisho tutakuita mbele tukuongoze sala ya toba. Lakini ni wangapi wameshaanza kujua zaidi ya kuondoka saa 10 jioni unapotea na saa 12 unarudi? Bwana Yesu asifiwe. Ama saa 1. Zaidi ya muda unaopotea hapa, ni nini kingine unakijua zaidi ya hilo domo? Bwana Yesu apewe sifa. Mdomo ambao unaongelea kila kinachokuja. God is good. Kama upendi siasa usiongelee kabisa. Amina. Kuna watu Mungu amewaweka wakereketwe na siasa vizuri. Kwa hiyo wao wanakereketwa na wanaichambua kweli kweli. Lakini wewe upogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiulizwa huyu Mwigulu uliyemtaja yukoje, unasema si yule Mwarabu. We ni mwongo. God is good. Wewe ni mwongo. Wewe umechochewa huku katikati. Huku katikati na huvijui vitu. Kwa hiyo wanaovijua waache waviongelee. Kuna watu wakiongelea siasa wakikereketwa, nataka nikwambie ukweli, kuna mtu akikereketwa na siasa akiongelea haishi mafuta, kwa sababu ndiko alikoitiwa, lazima apaongelee. Alafu akiingia kuongelea watumishi wa Mungu, ghafla mafuta yanamwacha, kwa sababu huko sio kwake na amewekewa hofu hapa hofu hapo, anyamaze kimya kabisa. Ndivyo ilivyo mpaka kwako wewe. Kuna kipindi ukianza kuongelea tu vitu unasikia uvuli umekuachilia, na wewe uelewi, unaendelea Unalichochea domo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema yes, yes, yes. Na mada unazozitoa wewe actually ndio mambo. Kwa hiyo watu wanajua kabisa kwamba wewe ndio headliner. Headliner yule anayetoa headlines. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka na wewe ni headliner, hiyo roho ikutoke kwa jina la Yesu. Watakatifu, weak minds discuss people. Weak minds discuss people. Na kama una upendo utawadiscuss watu kwenye maombi. Jitahidi sana kuwadiscuss watu na Mungu. Hakuna mtu atakayesaidika kwenye maisha yake kama ambaye unamdiscussigi kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka ujue siri ya kuona revelation za watu ni kuwaombea. Ukitaka uonyeshe mambo ya watu uwabadilishe ama uwarudi, unaanza kuwaombea. Shida yake nini? Mbona hapati kazi? Mungu naomba umsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa shuhuda za kweli. Kuna watu walinishirikisha vitu kuhusu mahusiano, nikaingia kuomba pale pale, Mungu akashuka pale pale akaniambia huyo ana 1 2 3. Nilipomuuliza akaconfirm, akaniambia ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio pale solution inapopatikana. Solution inapatikana sio kwa sababu tumeomba muda mrefu, ni kwa sababu tumeomba sehemu sahihi, tumegusa funguo sahihi na mlango ukafunguka. God is good all the times. Wakorinto wa kwanza 13:1 na 2. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Maana yake imani kuna kiwango inaweza ikafika, inaitwa dynamic faith. Bwana Yesu asifiwe. Au ni watu wana imani kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, na kuna kipindi unapata kupewa siri nyingi sana za ufalme wa Mungu. Kama una upendo bado si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini anakufundisha hapa? Vipawa bila upendo ni upotevu wa muda. Vipawa bila upendo ni disaster kwenye jamii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo labda una kipawa hapa cha kupendwa una kibali sana. Tunapozungumzia kibali ni kufunguliwa mlango wa kupendwa watu wa Mungu. Amina, mlango wa kueleweka. God is good. Mlango wa kueleweka ndicho tunachoita kibali, kwamba Mungu amekufungulia acceptance. Kwa hiyo ghafla ukiwa presented mbele za watu, watu wanasema nimempenda. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuonana na hiyo hali? Ukifika tu sehemu yoyote watu wanasema nimempenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu yoyote akiinuka kwenye ile imani ya kutaka kukutumia, Mungu anapambana sana kwa kupitia watu, hakuachi kwenye mikono mibaya. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mungu akakukabidhi kiti cha upendo kwa jina la Yesu. Kwenye familia yako watu wakakusanyike kwa sababu ya upendo. Ninapofundisha hili, kuna watu ambao watajiacha kwenye mikono ya Mungu, watasurrender, wasema God, I surrender myself, na Mungu atasababisha upendo isivyo kawaida. Natamka Mungu akasababishe watu sahihi wakakupende isivyo kawaida. Kila utakapoelekea upendo wa Mungu ukakufate, kibali cha Mungu kikakufate kwa jina la Yesu. God is good all the times. Mstari wa 5 sura hiyo hiyo. Na nakushauri ukifika nyumbani nenda kaisome hiyo sura, na nakupa tu siri ya kwangu binafsi. Hiyo sura nimeisoma zaidi ya mara 30. Hiyo tu nimeisoma zaidi ya 30 times. Inazungumzia love. Hiyo sura ya 13 inazungumzia upendo, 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 upendo. Ukiwapenda watu kuna vitu hautavifanya kwao kuwaangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Pigia mstari, hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hauhesabu mabaya. Kwa nini Mungu amechagua medium inaitwa upendo kudeal na wanadamu? Kwa sababu aliona ndani ya upendo hakuna kuhesabu baya. Kwa hiyo hahesabu baya la mwanadamu. Tunaimbaga hauoni kabisa makosa yetu. Sio kama hayaoni, anayaona, lakini zaidi ya kosa anaiona damu yake, na hiyo damu ilikuja kuachilia upendo. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya vyote unavyovipitia, Mungu akaone kitu ambacho yeye alifanya agano nacho ndani yako. Mungu asikuangalie kama mwanadamu. Utafika hiyo level utashangaa sana. Mungu asipokuangalia kama mwanadamu, akakuangalia kama agano. Bwana Yesu asifiwe. Kila watakapokupinga watu, Mungu atakuwa anakuangalia kama agano. Anasema hili ni agano la taifa, hili ni agano la mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu Yusufu ambaye unamuona yule, Baraka iliyokuwa ndani yake ilikuwa kubwa kuliko taifa la Israeli. Si unaelewa? Kwa hiyo ilibidi ile baraka imfanye apelekwe Misri, ambako kule sasa kuna kiongozi imara zaidi, kiongozi Farao, ambaye kupitia Farao hata kama angepita kwenye kipindi kigumu kiasi gani, lakini ile baraka itamanifest in another greater nation. Unaweza ukawepo upo hapa Yada na baraka iliyo ndani yako ni kubwa kuliko Tanzania. Kwa hiyo baraka yako Mungu ndani yako akaichochea, ukaanza kujiona kwamba mimi sio wa taifa moja. Wewe hujawahi kuona kuna watu hawana hela lakini wanasema mimi nitakuja kuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Si umeelewa? Nitakuja kutawala Afrika Mashariki. Ni kwa sababu gani? The blessing inside haipigi kelele ya taifa, inapiga kelele ya mataifa zaidi ya moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kunaweza kuwa na miaka 13 ya masekeseke mengi sana, ya misukosuko mingi sana kama Yusufu, lakini bado kelele inapiga ndani kwamba the blessing is for many nations. The blessing is for many nations. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwaoni watu wa Yada wakifanya kazi za kawaida, na ndio maana kila siku nawaombea, naambia Mungu, Yada umoja wa mataifa, Yada umoja wa mataifa. Kwa nini nazungumza hivyo? Naona kuna mfumo Mungu ameweka ndani ya Yada, na aina ya watu waliowaleta ni watu ambao si wa taifa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wa taifa moja, na ndio maana nakwambia Mungu akakufungulia mlango wa mataifa mengi, na natamani ukiwa huko nje Mungu asije akaibika, wakakuuliza unasali wapi, waseme Yada. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ndio unasali Yada, unaongelea watu kiasi hichi. Ndio maana nakuandaa kabla hujafika taifa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hizi tabia hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yes, tuache tabia za usengenyaji mapema, kwa sababu tunaenda international. Kuna mataifa yaongelei watu. Ukifika ukiuliza kidogo fulani hivi fulani hivi, wanakutunga jina. Wanatunga jina, inaweza kuwa hata mlio wa kiatu chako. Ukipita wanasema hey, Madam Koko Koko. Wakisema hivyo wanamaanisha yule dada ambaye anaongeleaga watu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna rafiki yangu ni pastor, na alikuwa kila akisimama madhabahuni anaimba ule mwimbo, hao hao watu wote wakujue, watu wanaitika wewe ni Bwana. Ni Mkuria, ameimba ule mwimbo karibuni mwezi mmoja, watu wanamuita Pastor Hao Hao. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Pastor Hao Hao. God is good. Kwa hiyo watu wanaweza wakakutunga jina kwa kitu kizuri kilicho ndani yako, watu wanaweza kukutunga jina kwa sababu ya domo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakajua kwamba huyu akiwepo popote lazima apachangamshe. Apachangamshe na mdomo wake. Mungu akatusaidie sana tukatembee na dimensions za Roho Mtakatifu tukatambulishwe kwa tofauti. Mungu akakusaidie sana kiwango cha roho unachotembea nacho kikazidi kila siku, ikawe Yada unakuja tu kuongeza, ukifika huko nje unachochea zaidi. God is good all the times. Mstari wa 13 ambao natamani ukaishi sana ndani ya maisha yako. Mstari wa 13, na naomba ukirudi nyumbani nenda kajitahidi kaisome hii sura yote na ikajenge. Watakatifu, kila sura ya Biblia imebeba roho ndani yake. Kila andiko kwenye Biblia limebeba roho. Unavyoendelea kusoma hii sura, nimekushirikisha binafsi, nimekwambia 30 times, zinazidi 35 times. Nimeisoma mara nyingi sana hiyo sura, nachochea kipawa ndani yangu, nachochea tunda la upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akalisaidie tunda la upendo ndani yako lisiwe linayumba kutokana na mazingira. Kuna kipindi ukikwazika, labda ukiamka Jumatatu imekuwa stressful, basi wiki nzima wanasema nitawakomesha wote walio chini yangu. Huo sio upendo. God is good. Kama upo hapa na unataka Mungu akuinue kwa kuweka watu wengine chini yako, nataka nikwambie ataanza kupima kiwango chako cha kupenda. Amina. Ataanza kukipima kiwango chako cha kupenda. Mungu hakuwekei watu chini yako mpaka atakapopima kiwango chako cha kupenda. Kiwango chako kikiwa ni kwa BBF peke yake, Bwana Yesu asifiwe, kwa best friend peke yake, utaendelea kuwa na best friend wako miaka inaenda inarudi. Kwa sababu ukiwa naye tu ndio unabadilisha sauti BBF, lakini watu wengine wote huna upendo nao. Umefika hatua mpaka kuna vitu ukiwa navyo unaficha kwanza mpaka mtu apite. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, si mnajua hiyo ipo. Especially umeenda kutembelea ndugu zako, kuna watoto mule unasema kumekucha. Kwa hiyo kuna vitu unaviweka vizuri na pochi yako ilivyokuwa kubwa, unaviweka mpaka utoke pale, of which is okay, kwa sababu umefanya hivyo based na bajeti yako, si ndio? Umefanya hivyo based na bajeti yako, unajua kabisa hivi vikionekana hawa siwazuii. Kwa hiyo kumbe ni kiwango chako cha budget kimeamua namna unavyopenda. God is good. Lakini kumbuka upendo hauhesabu hata gharama. Ndio maana ukipenda sana kuna kipindi unaingia gharama kuliko ile ambayo we mwenyewe unayo mkononi, lakini unasema jamani, mimi kila nikipata hela baba siwezi kumwacha, mama siwezi kumwacha. Ndicho kiwango Mungu anataka ukakiachilie zaidi ya unavyoweza kujiombea wewe ukaombea wengine.
Watakatifu, Tanzania inahitaji maombi kuliko mnavyodhania. Tanzania ndugu zetu wanahitaji maombi. Taifa letu linahitaji maombi. Na nataka nikwambie kuna siri katika kuombea pia taifa la Israeli. Ndio maana sasa hizi tumejiunganisha nalo kiroho kwamba tunaliombea taifa la Israeli. Nikwambie siku za mwisho zikifika, Mungu ana saa mbili ambazo anazitumia. Saa ya kwanza ni kanisa na saa ya pili ni taifa la Israeli. Saa ya kanisa ni kipindi kanisa limeamshwa. Ukiona watu wanaongelea uamsho, uamsho, ujue mwisho umekaribia. Na ukiona Israeli inatokea vita, matetemeko na kukataliwa, ujue mwisho umekaribia. Kwa hiyo kuna saa mbili ambayo saa ya kwanza ni wewe uliyekaa hapo, ni kanisa. Ukiona sasa hizi kuna watu ambao walikuwa sio waenda ibada, lakini wanasema hebu tuende tukasikilize, ujue mwisho umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu mwana wa Adamu amekaribia kurudi, na anataka atakaporudi mpaka wale ambao hatuwategemei. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Wewe unajua kabisa, kama labda wewe hujui, miaka 10 iliyopita ulikuwa uingii kanisani, mimi nilikuwa naingia. Kuna aina ya watu ilikuwa haingii kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna aina ya watu, kuna vijana ulikuwa ukiwaona kanisani unajua katumwa. Lakini leo hii hao ndio wamekuwa waombaji wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani alikuwa mtu wa dini nyingine akiokoka ni kitu cha ajabu, lakini leo wanakuja wanaokoka na wao ndio wanaserve mbele. Ni saa ya dakika, muda wa mwisho unakuwa unahubiriwa kwamba Mungu alisema nitawafanya wa kwangu wasiokuwa wa kwangu. Sijui kama umeona hilo andiko. Anasema nitawaita wa kwangu wale ambao wasiokuwa wa kwangu, kwa sababu niliwageukia wana wa Israeli wakanikataa. Akasema sasa tunageukia mataifa. Mataifa yamegeukiwa kwa jina la Yesu. Mataifa yamegeukiwa. Nenda kaombe, go and prove Satan wrong. Bwana Yesu asifiwe. Go and prove the streets wrong. Nenda kaiambie mitaa kwamba mlikosea, mlizani mimi ni wa kawaida. Sasa I will show you, nitakuwa naomba mpaka nikielekea dukani. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, mimi nanena kwa lugha mpaka njiani, mpaka kwenye duka, nikisimama kwenye duka dakika mbili na siachi kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama sijui kuimba, naweza nikakaa dukani nikaanza tu mwema, na watu watageuka, huyu kijana kaokoka, na pale pale Mungu wangu ametukuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako asijifiche ukiingia bekari. Mungu wako asijifiche ukiingia kwenye restaurant. Mungu wako asijifiche kazini, kwenye deski lako, asijifiche popote ulipo, watu wakajue Mungu wako ni mwema, kila dakika ni mwema. Anasema ukinionea haya leo mbele za watu, nitakuonea haya kesho mbele za Baba yangu. Ni kitu kibaya kiasi gani siku utakayomuona Yesu pale unasema Jesus, wow, nilikuwa naenda charity kila mwisho wa mwezi. Unamuona Yesu anarudi nyuma ya kiti cha Mungu, anasema huyo simjui. Bwana Yesu asifiwe. Simjui, alikuwa ameokoka chumbani tu, alikuwa hajaokoka barabarani. Huyo ameokoka kwa sababu hataki kuikosa mbingu. Kwa hiyo there, nenda mbinguni, lakini mimi hatutakuja kukumbatiana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaniona kama sasa hizi ambavyo unamuona rais Ikulu. That is very bad. Natamani tuingie mbinguni na tukakae na Yesu. Natamani tuingie mbinguni na tukakae karibu na Yesu. Nenda kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 22, utaona Biblia inasema mji mpya tutakaoishi Yerusalemu utatiwa nuru na Mungu na wafalme. Sijui kama umeelewa. I say kama umetoka kama una neema ya kifalme juu yako, hiyo neema ikakufanya ukawake kwa jina la Yesu. Kumbe kuna watu tumeitwa wafalme, na tunavyozidi kufanya utakatifu tutazidi kuwaka, na ndio tutakaotia nuru Yerusalemu mpya. Mungu akanifanye nuru, akakufanye nuru kwa jina la Yesu. Maisha yako yakawe nuru ndani yako. Sasa hizi mwambie Kristo akufanye nuru, mwambie akufanye mtu wa tofauti, na ndivyo utakavyokuwa kutokana na unavyokiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaendelee kukiri tofauti na nuru ikazidi kuwaka ndani yako. Kristo washa nuru, Kristo washa nuru, macho yangu yakaone nuru, nikazione fursa, nikaone fursa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako, ndiyo yakawe maombi yako. Natamka nuru isikuache kwa jina la Yesu. Maisha yako yasiachwe na nuru kwa jina la Yesu. Kama umekuja kwenye ibada hii na unatamani kuokoka na kukaribisha mbele, kama umekuja kwenye ibada na haujamsamehe mtu, kuna watu umewashika moyoni, unasema huyu ndugu yangu simsamehe, na kutamkia pale pale ulipo, mwambie tu Yesu, sasa hizi nimekuja kanisani na wasamehe kwa jina la Yesu. Namsamehe huyu ndugu yangu, sitaki ugomvi na mtu, sitaki kushika vinyongo, nahitaji kukua sasa kiroho, nisogee. Mwambie Yesu, nisaidie kusamehe. Bwana Yesu, nasema asante. Koroboshaka mandorobosika korobosiki mandoroboshaka rika mandorobosaya.
Korobosika rika rabashanda rabasaka. Mungu wa Israeli, nasema asante. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Ninabariki utukufu wako. Ninabariki utukufu wako Yesu. Na utukufu wako umesema hautagawana na mwanadamu. Ninasema asante kwa upendo ambao umenionyesha. Ninasema asante kwa kila kitu ambacho umefanya kwenye maisha yangu. Ninaomba Bwana ukaachilie double portion, ukaachilie neema isiyokuwa ya kawaida kwa watu hawa. Wako watu ambao wanahesabu miezi michache sana kutoka sasa ambayo hawajajua nini kitatokea. Ninaomba upendo wako ukawalocate sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo. Badilisha vinywa vyetu, badilisha midomo yetu, badilisha kule tunapoelekea, badilisha kule tulikotokea, ili tukawe na mwisho mwema, kwa kuwa Kristo amekaribia kurudi. Kandarabasakaraba. Tutaimba tu anarudi Yesu. Ameni, haleluya.